Bure.
Kama atakuwa yuko kazini tunasema anapata matibabu bure, ila kama atatoka.
Mimi niliambiwa kuwa kazini kwa askari kwamba unataka kutoka nyumbani kwako, tunaamini bado ukihitajika wote utafanya nini? Unakuwa kazini. Askari kama hujamaliza muda wako wa utumishi, ni maana ni mimi hivyo. Sijui kama nitakuwa nimekosea, lakini ukasema kwamba askari ni maana ukiwa utapata matibabu ya free ukiwa huko ukitoka upata umepata ajali barabarani huko, ukiletwa hapa uchangie, si ndio? Ndio maana yake.
Yes.
Ni sahihi?
Ndio, sahihi, sahihi.
Sawa. Hiyo inabidi kama tukae tuliangalie.
Yes. Alafu nafikiri
Labda
Afande, niko kwenye
changamoto kama hizi, nafikiri afande nizungumze mimi. Itakuwa ni vizuri zaidi sababu kama itakuwa askari mwenyewe labda amepata matatizo huko, alafu amekuja hapa, basi tukiwa na miundo mbinu hii yote ilikuwa kutokana na ile ruzuku iko ndogo, sababu tuko wengi askari. Sasa ukisema free of charge wote, ina maana hiyo sasa kuwe na additional pesa kwa ajili ya kuwapa service hapa. Lakini sasa kama tutakaa alafu tuone tunafanya nini, basi hiyo itakuwa ni aule. Na ndio maana wanasema hawa kwamba ikiwa uko kazini uko free, lakini kama haupo kazini, uko huko umekuja, basi inabidi unachangia. Lakini hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Tutaiangalia kwa sababu kwamba kulingana na mazungumzo tuliyofanya kwenye bajeti leo, kulingana na mazungumzo tuliyofanya kwenye bajeti wa kuweza kuwahudumia askari wetu.
Yes, itakuwa vizuri kuleta. Ndio.
afande, katika
Kwa sababu gani nilichoangalia mimi? Kwa sababu maana sisi itakuwa ni top up, sio kwa askari wote. Mtu anaumia akitokea nyumbani, obvious itakuwa ni wachache, sio kwamba maana askari alikuwa kwenye kambini anapata huduma bure, lakini akitokea nyumbani kwake apata ajali njiani na pikipiki, hana kitu hapo.
Ndio, ndio. Anachangia, anachangia.
Sasa huduma zake zitakuwa haziwi zile 100% kwa sababu hana pesa. Sasa askari huyu atakutegemea vipi uongozi? Labda tuoneshe njia ya kumsaidia. Askari bajeti zake siku zote zinakuwa mara nyingi ni finyu kulingana na kipato alichonacho. Unaweza kukuta askari mshahara umetoka leo tarehe ngapi leo?
Leo 26.
27, kuja kwenye tarehe 15 hapo hana kitu na akapata matatizo.
Hana kitu.
Sio tumeliona hiyo? Kwa hiyo wanadhimu, wasaidizi wangu, tukae tulione hili tutalifanyaje katika hali ya kuweka mazingira ya matibabu yawe vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Naamini linawezekana.
Inawezekana.
Linawezekana kabisa.
Lakini kuliko kibiashara, maanake askari anatakiwa kuwa free kwa ajili ya hali ya juu.
Kwa nani? Basi malize. Basi malize. Askari kwanza.
nalipia huku ultrasound nyingine iko kule upande.
Askari na watoto kwa itakuwa tu ni hivyo hivyo.
Kituo cha kwanza ama cha pili kwa Umoja kutoa huduma rafiki kwa vijana hapa tunahudumia wale adolescent under 15. Kwa hiyo wanakuja wanapata huduma na huduma zake iko free, lakini kuwasaidia vijana YFS.
Shauri na saha
Hawa YFS, Youth Friendly Service, wale watoto ambao wako chini ya miaka 24.
Tenga hivi.
Hizi ni ofisi za watendaji wetu.
Afande,
Tunapoingia hiyo maternity sehemu ya kuingia.
Kuna watu
Anafanyia uchunguzi, maanake kama anakuwa yuko tayari basi atapeleka wodini, kama anakuwa bado anakwenda wodini kusubiri.
Nilikuwa tunaona.
Au
namna
Twende Taarifa hii sehemu ya labor room hapa, mama akija hapa anakuja kujifungua, kwa tayari kwa kuzaa, tunamweka hapa anajifungua.
mwenyewe.
Na hizi kesi zetu zinakuwa normal, ndio tunazozipokea hapa.
sasa.
Ndio ya kisasa.
Sasa.
Afande, pia inategemea wewe mwenyewe vipi unataka position ya mama aweze kulala vizuri na uweze kuconduct delivery vizuri. Kwa hiyo hicho kitanda unaweza ukakipandisha ama unaweza ukakishusha.
Hichi kiko sasa.
Kizima hicho.
Sema je? Hebu pandisha kwanza.
Kamalishia troli ambazo za kuweka huku na kuwekea vifaa kwa ajili ya hii theater iweze kuanza kazi. Lakini afande, pia kuna process kubwa ambayo itatakiwa kufanywa baadaye ni ya kuunganisha oxygen, mitungi ya oxygen iwe chini, alafu nini zao zije juu.
Kwa unataka kusema hii ni kwa ajili ya special care.
No.
Hii kwa ajili ya special care, hii kwa ajili ya mama wajawazito, kwa sababu wengine wanakuja wana normal delivery tunapokea, lakini unaweza ukakaa na mama baadaye mama ikafeli, ikabidi mama aende kwenye siza.
Okay.
Zinaposhindwa siza, mpaka sasa hivi toka tumeanza Oktoba mpaka kufika leo kama siza tatu zilitokea emergency. Kwa hiyo inabidi tutoe hapa tupeleke kule, ambayo inakuwa ni shida kwa mama, shida tunapeleka kule theater yetu nyingine kule hospitali kubwa, lakini ili mama awe comfort, ili ni kumtoa hapo na kumleta hapa, alafu mama akimaliza kufanyiwa aweze kurudi wodini.
Mnazi Mmoja. Mnapeleka Mnazi Mmoja. Okay, sawa sawa sawa. Mnao wataalamu wa kutosha kwenye shughuli zenu?
Wapo
Very professional.
very professional.
Safi safi. Ndio wa mikojo. Mabingwa, tupate mabingwa wa mikojo, kwa sababu inaonekana hiyo mambo ya mikojo urology ndio unasumbua sana katika nchi yetu.
Na hiyo
Watu wengi sana wanafeli wanapofikia hatua sasa umeshafika utu uzima, alafu tuwe na watu wa neurosurgeon.
ndio.
Neurosurgeon, kwa sababu sisi wanajeshi wengi tukifikia umri wa kuwa kustaafu hatuishi kuumwa na migongo, miguu, ndio matatizo makubwa ambayo yanatusumbua. Sasa ni vyema tukafanya maandalizi ya kustaafu ili tutapostaafu tupate pale kwa kutibiwa.
Sasa na hiyo afande, sasa hivi ndio kwa sababu kama nilivyokuambia, sasa hivi ndio tunasomesha ma specialist.
Sawa, tupa MD.
Unaona? Kwa sasa hivi tuna wale specialist kama huyu mmoja kwa ajili ya ngozi, mwingine kwa ajili ya mambo ya kizazi, yani vitu kama hivyo, dentist, yani tunaweza watu specialist.
Kwa hiyo mawazo ya nani ya mtawala ni sahihi. Wale ma-MD kwenda kwenye professional, sababu MD sio professional. Twende kwenye professional. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha wakaenda kusoma, kwa sababu kuna nafasi nyingi zinatoka kutokea Misri sana, kutokea Misri, sababu Mheshimiwa Rais ana mahusiano mazuri sana watu wa Misri.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kutumia mwanya huo na sisi tukainua hospitali yetu.
Na hiyo itatusaidia kwa sababu sasa hivi kwenye hii kusomesha inakuwa mara nyingi zinasomesha kikosi kama kikosi.
Sawa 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 sawa.
Sasa kama tutapata loophole kama hiyo tukitumia, ina kwamba basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Of course. Sahihi.
Kwa tuje tukae tupange kwa nini tunafanya itakuwa ni vizuri zaidi,
Kwa hiyo chagua kila kitengo at least watu wawili wawili.
itakuwa vizuri sana.
Tupate watu wawili kwenye upasuaji, kwenye mifupa, si kwenye nini, si kwenye yaani watu tukipata hata watu kama 10 hivi, alafu tukaenda tukalia, basi tutafuta machozi.
Nao vijana kutosha.
Basi panga mipango.
Sasa hivi hatujawa na wodi ya kusema labda wale below 2 years neonatal zote tunakuwa tunashughulikia. Kuna under 5 years kwa kesi tofauti tofauti. Afande kunaonekana ameshuka. Afande itaonekana ameshuka. Tatu. Kuna moja hapa chini sehemu ya malipo, kuna sehemu nyingine kule juu, kuna sehemu nyingine kule OPD juu, block namba 1 iko sehemu nyingine ya malipo.
Amkutosha.
Itakupitisha inshallah.
Jambo jambo.
Hii afande tunafanya hivi kwa ajili ya kupunguza mgonjwa wetu, mgonjwa kuja ame mgonjwa ameenda juu, kwa hiyo inaenda na kitu chake oxygen aweze kupata.
Hiyo pia ilikuja kwa sababu wale wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walizungumza hiyo, wakasema huku watu wanakuwa wanasumbua kwa sababu anaenda huku alafu anakuja huku na nini. Wao walitoa ushauri kwamba
Hesabia mtu bila unatoa risiti.
Tunatoa pesa bado hatujafika elektroniki.
Risiti ya aina gani? Elektroniki. Kwa hiyo serikali haipati kodi.
Kamanda, kuna vitu vingi ambavyo pia tulishavizungumza, vipi vilikuwa vinakwenda ile kwa hatua baada ya hatua.
Lakini kikubwa, mtu anapotoa pesa lazima apate risiti ambayo inatambulika, sio risiti. Kwa hiyo tukae tuone tunaweza kufanya mpango sawa, lakini pia na utaratibu malipo kama alivyozungumza nani wa usalama kwamba hospitali dhamira yake kubwa ni kutoa nini, huduma kwa maaskari.
Huduma kwa maaskari.
Sisi tumeelewana kwamba Mheshimiwa Rais kauli mbiu yake sasa hivi ni biashara, yaani kwamba tunasema kwamba ni nini sasa, miradi, na huu pia ni mradi, si ndio jamani? Ni sawa ni
Sawa.
Ni mradi afande, lakini sasa unakuta ndio.
mradi ambao unasubiri kidogo, ambao unauingizia KMKM pesa, lakini pia wakati huo huo askari wetu wanapata huduma za matibabu pamoja na wananchi. Wanasema
Ehe, lakini kidogo nilikuwa nataka kufanya clarification.
yes. Please, please.
Asante afande. Ni kwamba kweli hospitali, lakini iko kijamii zaidi, kwa sababu unakuta hata zile dawa sisi tunapata kutoka rasmi ya Wizara ya Afya. Tunaomba tuongezee zile dawa. Kwa hiyo unakuta almost huduma nyingi zinakwenda free of charge. Sasa hapa lazima tuje tukae vizuri, alafu tuone tunafanyeje jamani.
Maelezo yako wewe unaniambia kwamba raia wanalipia.
Afande, kwenye suala la huduma zetu tunaweza kusema kama huduma mama na mtoto, hii iko full kwenye Wizara ya Afya na pati tu ndio ina contribute KMKM, lakini kwenye hizi huduma nyingine ambazo tunahudumia jamii, tunahudumia na maskari wetu, hizi ziko partial, yani haziko full kama ni private sector, ziko partial.
Sawa. Sawa.
Mgonjwa unamuona bure daktari, na ikibidi kufanya vipimo hivi ndio mgonjwa ambavyo analipia.
Mgonjwa upi analipia, mwanajeshi au raia?
Mwanajeshi ambaye amepata tatizo katoka nyumbani, lakini raia ambaye analipia. Lakini chengine afande, pia kwenye upande wa dawa tunapata dawa contribution ndogo kutoka Wizara ya Afya ambazo hizi zinatoka free of charge, ambazo wananchi zinapokuwepo wanapata full, awe mwananchi au askari.
Hilo swala la dawa tutalishughulikia kwa sababu tutamwona waziri wa afya. Ni nani yule? Mr. Mazrui, mzuri juzi tumesali naye pale ofisini. Kwa hiyo tutamuona katika mazingira ya kirafiki kuweza kuona tuongezee mgao, kwa sababu ikija mgao mkubwa, maana wananchi watafaidika ambao ndio wapiga kura wetu. Kwa hiyo tunaangalia favor, yaani tunajaribu kubalance ile mizani kwamba tusikae sisi tunasema kwamba dawa zinakuja kidogo basi kwa sababu watanunua kwenye famasi yetu, lakini pia tuangalie kwamba kama tutaweza kutia pressurize kupata dawa nyingi ili wananchi wafanye nini, wakafaidika.
Sawa, kwa sababu
Itakuwa tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuona kwamba yale malengo aliyotaka yamefikia. Kwa hiyo mtu wa hospitali, kaa na mipango yako vizuri, kaa na mipango yako vizuri, uje kukutana na kubadilika watendaji bwana.
ndio.
Basi jipange vizuri, tutakupa nafasi ya kuja kufanya presentation ili tukusikilize, tuweze kuona tutaondoka na nini kwako wewe kwa ajili ya kusogeza mbele.
Sawa. Sawa.
Kwa leo naona kwa jengo hili linatosha.
Hebu katika vifaa vingi vyote unavyofanya chochote hakifanya kazi.
Hii hapa nini?
Hii mashine ambayo tunaangalia sperm analysis, kama mtu mwanamume hapati, hana mbegu za uzazi, tunakuja tunaangalia kwa microscope, tunasoma kwa hapa, tunaona mfereji yake.
Sawa. Mnafanya kazi yote.
Hii inafanya kazi.
Mnatumia kwa wagonjwa.
Hii tunatumia kwa wagonjwa, isipokuwa hii hapa taarifa zake ziko
Kwa hiyo vyote vinafanya kazi.
Jibu swali vizuri. Tunakuuliza mjibu kwa
ah, hapa hizi zinafanya kazi vizuri.
jibu swali.
Kuna kifaa chochote ambacho hakifanyi kazi?
Hilo ndio swali liloulizwa.
Kifaa ambacho kifanyi kazi hichi hapa kinafanya kazi, lakini kutokana na tulifanya ni Mhusika bosi wangu tayari ameshazungumza na mwenye husika, atakuja kufanya marekebisho.
Imezungumzwa lini?
Afande, hii tumeshazungumza na supplier na amesema Jumatatu atatubadilishia kwa sababu hii haifikii mwisho. Atatubadilishia, atatuletea mpya na hii atakuja kuichukua.
Ina guarantee.
Muda guarantee afande umeshaisha, lakini amesema ataibadilisha na atatuletea mpya Jumatatu.
Nashukuru. Nafanya kazi.
Hii incubator ambapo kama tunaweza kwa akaja mgonjwa anataka kufanya sickle cell. Sasa sickle cell tukiweka hapa under temperature inakaa masaa 24. Lakini hapa tukimfanyia hapa sickle cell tunapata muda nusu saa tu tunakuwa tunatoa.
Nimefahamu alivyosema huyu ofisa. Eh? Sisi sote tumefahamu sote.
Useme baba, maana mimi sijafahamu.
Hii ni incubator, anaweza akaja mgonjwa ana tatizo la maradhi ya mifupa, sickle cell disease.
Ndio hicho nataka wazungumze ili watu wakusikie.
Sasa tukimtoa damu inakaa kawaida, kama tukiweka hapa under temperature tunaweka muda masaa 24 kama mpaka siku yake tunaitoa jibu. Lakini kipimo hichi hapa tukitaka kutoa kila beseni kupitia humu tu, baada ya nusu saa tu tunatoa majibu.
Ndio hilo nataka watu wafahamu. Kwa hiyo tunazungumza na watu ambao sisi hatuna elimu ya kidaktari, kidogo rahisisha.
Hii ni microscope ambayo tunaangalia kama hii ndio sasa na ile kule.
Sio hii nayo pia ina matatizo.
Sasa huyu yuko sawa, hizi mashine ziko same same.
Kwa hiyo zinategemeana.
No, dependent, no, dependent.
Kila mmoja afanye majukumu yake.
Kila moja inajitegemea, hii mbali na ile kule iko mbali.
Kuja tena.
Zina muda gani tokea zisimame hizi? Una uhakika?
Lakini toka kuja nafika kama miezi 6 mpaka 8, lakini toka kuja kazi ya vipimo hivi tunaendelea nayo katika mashine hii.
Sijajibu swali langu.
Inafika miezi 6 mpaka 8.
Iko wapi mtu? Wewe tueleze.
Unajua, katika tulivyoifanyia kazi hii ile kuleta shida kuwasiliana na supply ndio imekuwa shida kidogo, na supply nao hata ukiona wamekuja hapa kazi kwa kweli. Kwa hiyo siku zote huwa tunawasiliana, tunakuja kesho, lakini hawaji. Lakini mpaka hivi wamekuja juzi juzi ndio wamesema kwamba watabadilisha. Ndio tulijitahidi kuwasiliana nao.
Au kuna hisi inawezekana matumizi yetu hatujui kutumia vifaa.
No, sio kwa sababu wao kwanza lazima waende watoe elimu ya hivi vifaa.
Tuliwaelewa.
Baada ya kufanya setting zile ndio wakatoa elimu ya vifaa, lakini yote ilitokea sio kwa hivyo ndio tumepata hapa
Sababu tumefanya setting mara mwanzo, wakati engineer kufanya setting mara mwanzo, tukachukua engineer kutoka Mnazimmoja kafanya setting, lakini mwisho haifiki. Ikipita wakati wa kustart inakuja tena kwenye wakati wa kustart inakuja tena.
Yaani labda kwa ufupi mkuu ni kwamba hizi mashine zimekuja na hizo mashine zimekuja supplier kazileta, lakini katika operations zake sasa ndo zikaonekana zinataka. Kwa hiyo ina maana the left side haina Simba kaja ikacheki ikakomea, lakini tukaona bado, wakaenda kwa mwingine kaja bado, kwa mwingine bado. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na interval of time. Sasa kutokana na maelezo ya msaidizi mwenyewe huyo supplier tayari ataleta mashine nyingine. Kwa hiyo hizi zitakuja, na ina maana kwamba toka zimefika zilikuwa zimekaa idle. Unajua kitu chochote hata kama unapofundishwa itabidi kitakwenda step by step. Sasa ikaonekana kumbe hii haifikii mwisho, ilitakiwa ifike hapa, lakini inaishia hapa. Kwa nini? Sasa zikawa zinaangaliwa kuna fault gani? Yaani baada ya kupata solution ya hizo fault, moja kwa moja huyo supplier sasa ndo atafanya nini? Ataleta mashine nyingine. Kwa hiyo hizi mashine bado hazijakaa idle, lakini
Kwa hiyo miezi 6 hazifanyi kazi.
kufanya kazi nadhani zinafanya kazi, si ndio? Zinafanya kazi au
Ngoja ngoja.
Bado ni
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Zimesimama miezi 6. Ndio unasema?
sababu zinaambia zimekuja toka muda gani, hapa kwamba nafikia kwa miezi 4 mpaka 5 sasa.
Tokea ziingie humu ndani.
Lakini bado kwa hazijafanywa installation kwa mashine zote hizi kwa hazijafanywa, hazijafanya kazi katika process ya kufanya installation.
Kwa hiyo maana hizi hazijawahi kufanya kazi. Kwa hiyo hazijawahi kufanya kazi. Ndio hicho nataka kujua kwamba inawezekana, ndio maana nikasema tatizo ni uwezo wetu sisi hatuwezi kuzioperate au tatizo ni iko huko kutoka kiwandani.
toka kwao, toka kwao, toka kwao, hiyo shida toka kwao,
From the factory. Basi kwa hiyo ndio maana nao wamekubali kufanya nini?
kuja nyingine toka kwao.
Nafikiri uliposema kwamba guarantee imeshakwisha ulikuwa unamaanisha nini? Umesema guarantee zimeshakwisha kuhusu hizi mashine. Nikwambia hizi siko tena guarantee, ukaniambia imeshakwisha. Ulikuwa unamaanisha nini? Maana mashine hata za miezi 6. Haya.
Hii mashine ya cumulative. Tuna tukaangalia mwili mzima.
Hii ni sasa
Zinafanya kazi zote mbili. Basi kikubwa tu zitunzwe.
sasa hii hapa ndio baada ya kwa ile mashine hazifanya kazi za chemist na tuiweke ndio patikana mle vyote vinapatikana.
Sawa. Sawa sawa.
Kama akija mgonjwa anataka kupima chemist mashine inafanya kazi, lakini hii inafanya kazi.
Sikia?
Haya bwana. Kwanza hii hapa tunaita na control ya
Sawa sawa.
ya damu, kwa mgonjwa anataka kutoa damu, hizo hapo tunachukua
Kwenye damu na akiba ya kutosha ya damu.
hizo hapo.
Hii wana KMKM.
Kisha ikibakia na nini tunakuwa tunaagiza blood bank.
Kwa hiyo donation yetu sisi kwa
Hatuna au sio kama donation kama sisi tuwafanyie wenyewe tu.
wanajeshi.
Sisi kama anakuja anakuja kubwa anakuja haja kuomba tunafanya donation na baada
Anachosema ni kwamba sisi hatuhusiki, lakini sasa kama kuna demand ya damu, na maana wao wanafanya contact, kwa hiyo damu inakuja anapatiwa huyo mgonjwa.
Kwamba hii KMKM kama KMKM hatuchangii.
Tunachangia
Kuchangia sisi wenyewe.
Tuchangie.
Wanakuja wale watu wa Mnazi Mmoja, watu wa damu salama.
Sawa, sisi ni wanachama ndio maana wanatupa.
Na sisi ni wanachama, wanakuja tunatoa.
Ndio hicho maana nilikuwa namaanisha hiyo hata.
Tena barua utazipata nyingi tu mkuu.
Mashine ya electrolyte. Na kazi yetu kupimia chumvi za kwenye mwili wa binadamu kama sodium, chloride na calcium tunapimia.
Huko
Hizi hapa mashine za hormones. Hii hapa na hormones zote tunakuwa tunapimia. Na zote supply.
sawa. Kwa hiyo mashine zinasumbua sasa hivi ni zile mbili.
Na legends zake za hormones ziko
Basi usipige basi.
CD4 sawa sawa.
Sawa. Tumalizia.
hapa mheshimiwa, ni sehemu ya mapokezi kwa wateja wetu wa jumla.
Ndio wanaendelea kufanya
Hii hapa ni wakati wa saa 7 hivi tutakuwa tunasafisha tena, baada ya asubuhi kufagia na mchana tunafagia tena nyingine. Inakuwa ni taratibu.
Usafi kama usafi general wa
Wapo hawa wanaofanya wapo.
wapo fanya kazi zao.
Hii ni sehemu ya mapokezi ya wale wagonjwa. Hapa ni kuna hapa ni usajili wake bwana ambacho anaona
madaktari wenzangu
kuna nini?
madaktari wengine.
Chumba hapa ni huduma ya watu wa vikundi.
Watu
Sisi watu
sasa usikie.
Hii ya wanawake general, ambayo salama na
Wagonjwa wangapi sasa hivi? Au huna mambo? Unasikia chumba gani? Sawa, vipi hali? Unajionaje? Kweli. Mungu atakuwa hapo inshallah. Kuja lini hapa? Jumamosi. Wagonjwa naona wana furaha. Wagonjwa wana furaha na wagonjwa wenzao. Nasikia? Au hujanisikia vizuri? Vipi? Kwa hiyo hongereni sana. Kwa sababu mtu anamhudumia alafu anasema ukweli.
Na hii inafurahisha. Ukiona wananchi wanasema ukweli basi inapendeza zaidi. Huduma ndio kitu cha msingi. Wanachangia eh? Basi ndio mzuri. Sawa? Kwamba ugonjwa unahudumiwa free.
Kipi kinaotoka free na kipi kinaosaidia?
Kwa sababu hata mimi nilikwenda kule mbele nimekataa kuweka cottage.
Panua.
Sio tunataka kuona na wewe. Sio tunataka tupate msaada. Maana tutawaeleza jamani, huduma tunatoa free ambao tofauti na wenzetu wa Bububu. Ushafahamu? Tofauti na wenzetu wa Bububu. Kwa hiyo jamani, mtuangalie. Kwa sababu hii ni kama ushindani.
Sahihi.
Ndio jamani.
Ndio.
Kama sisi tunaweza kutoa huduma zingine hizi free, basi tuonekane zaidi kwenye kupata msaada. Tusomeshewe watu wetu ili waweze, watu wananchi wengi watakimbilia hapa kwa sababu kila kitu kwenye kitanda free, ataacha kwenda kule ambako kuna malipo. Kwa hiyo tusomeshewe watu wetu, tutapata nafasi.
Nafikiri afande
Safi kabisa, kwa sababu wanapata huduma nzuri. Asanteni sana. Asante sana.
Na specialist daktari bingwa wa moyo, huyu ni daktari tumefunga naye mikataba mwezi huu wa April wa kui-up zaidi hospitali. Huyu ni daktari anakuwepo hapa. Kwa hiyo ile dhamira ya kuweka ma specialist ndio tunaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo huyu ni raia, lakini tumefanya negotiation naye na amekubali kuwepo KMKM. Kwa hiyo afande, kuanzia mwezi huu wa April utakuwa naye
Na hili swala
Labda mkuu, kwa kuweka sawa kidogo. Ufupi, tangu tulipotoka, baadhi ya specialist tulikuwa tukiwachukua kwa kujaza mikataba na ikawa kama ni taasisi ya afya tunawalipa kulingana na hapo.
ndio.
Ina maana na sasa hivi tunataka kukuza zaidi, na hospitali yetu kwa taarifa imepanda daraja ya nini?
hospitali.
Sasa kwa maana moja au nyingine tuliona kwamba lazima tumpate mtaalamu wa ugonjwa wa moyo.
Sawa sawa.
Sasa kwa maana hiyo, huyu si askari bado wa KMKM, ni raia, lakini tumemwona anakatukubalia na nini yupo, ina maana malipo yake analipwa kwa KMKM kwa hospitali.
Ndio. Sasa kwa nini
Sasa huko ndo tutakwenda baadaye kwamba huyu itabidi tumchukue tumwajiri. Ina maana
kwa nini tusimuombe mheshimiwa tukaomba tufanye hata training ya watu kama madaktari bingwa 30.
naam, hii inafaa mkuu.
Kwa mfano tunaweza kuomba kwamba tukiwa tunaomba ili kuboresha hospitali yetu tupate degree pengine 15, lakini tunachagua degree zetu kama upande wa lab, unaona upande wa nursing, upande wa MD ya kawaida, upande wa masuala mengine ya kidaktari, halafu tukaomba nafasi hata 10 za madaktari bingwa,
Ndio, ni sahihi, ndio. Sasa ndio, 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 ni sahihi. Ama yes, tutapata watu.
tukatangaza hiyo nafasi, tutapata watu
Ni sahihi, ni sahihi,
Tutapata watu na tutaweza kuwa nao, tukabageni nao, tuone nini kifanyike kupitia wizarani, itakwenda juu, inaweza kawa kitu kizuri.
ni sahihi, ni sahihi,
Kupata madaktari wazuri, maana kwamba na pia mimi nitajaribu kulichukua.
ni sahihi,
Kuna madaktari bingwa pale kule nilikotoka wamestaafu, sasa wanafanya kazi tu part time kwenye mahospitali.
ndio, ndio, kiraia,
Mabingwa kule ambao wabobezi, maana mpaka kishafika ushafanya kazi hospitali miaka 60, ndio maana wewe ni mbobezi, sio bingwa ule wana ubingwa mtu miaka 5 6. Kuna wale wabobezi ambao kama hivi wewe uko kwenye meli pengine miaka 35, kwa hiyo unaelewa kila kitu.
ndio, ndio,
Kwa hiyo hilo tunaona mimi tukakaa tualizungumza kwa lengo la kutaka kwa sababu lengo letu kubwa kama nilivyosema, tunataka viongozi wa kitaifa
hakuna shida, ni sahihi.
kila wawe wanapata huduma hapa,
Na tulikuwa na muono mmoja mkuu,
kama kule Lugalo wanapata huduma.
muono wetu mkuu tulitaka tufanye kama hivi. Mfano labda tuseme Mnazi Mmoja kumegoma madaktari, basi tuwe na uwezo wa kuingia pale katika departmenti zote na tukataka.
Sawa. Resi sahihi, wazo zuri,
Yes. Sasa ina maana na sisi hapa maandalizi yetu tufikie katika that achievement.
wazo zuri.
Kwa
Kwa mwenye jamii karibu hapa ndo ofisini kwako au ndo huko?
na Sasa hapa makarani ya afya na tiba kuwepo hapa kwa shughuli za health service society. Hapo ndio mapokezi, hapo kwa makarani.
Pumzika.
Kamanda, hii ni presidential lakini haijafikia kwenye kile kiwango hasa. Kwa hiyo kwenye mpango kazi wa hospitali 2020 imo katika kuileta hii katika hatua ambayo itakuwa nzuri.
Labda afande, na hasa hiki ni viongozi wa serikali. Sasa hili jumba linaweza kutumika kwa viongozi wa serikali, lakini halijafikia kile kiwango, kwa sababu chumba cha kiongozi wa serikali kinatakiwa kiwe kimoja, kina choo chake, kina kila kitu chake, na kiwe kimoja, kusiwe kuna vitanda zaidi ya kimoja.
Sahihi. Sahihi.
Sasa nafikiri pengine kwa sababu utakuwa umeliona hilo na umeshawahi kuliwasilisha, tunaweza tukafanya huo utaratibu kiwepo na
Sawa. Na kama hivi sasa hivi hamna lifti, maana viongozi watakuwa wakae chini. Sababu viongozi wengi wameshakuwa wakongwe. Yuko si ya ghorofa hapo chini.
Ipo kwa juu.
Juu ya ghorofa. Kwa hiyo obviously viongozi itakuwa ni shida. Kwa utu uzima kupanda huko juu itakuwa iwe ni shida, lakini hilo tusiliguse sasa hivi. Isipokuwa tu kwa sababu ni plani zetu zipo na mipango ni mizuri ipo, cha msingi kwamba hii hospitali itakuwa ijiendeshe. Unasikia mzee Kazi? Yaani kwamba ijiendeshe, kwamba iweze plani kwamba sasa hivi tunazungumza hapa, je, tunafanya nini kwa viongozi? Viongozi bwana, tuna nafasi. Tuna nafasi za ziada jamani?
Iko kule unapoona mbele yetu kule, baada ya jumba lile la mama na watoto.
Ipo nafasi.
No, afande, itakuwa si propose, lakini kule kuna plani kwa sababu katika mwendelezo wa kielezo kuna diving school, kuna decompression chamber mbili, moja iko Muni, nyingine itakuwa installed hapa. Kwa hiyo kuna position ambayo itakuwa ni helicopter position ambayo ndio tumepropose iwe kule.
Helpad.
Yes.
Sasa kikubwa sisi ndio makamanda, sisi ndio wenye nini maamuzi, tutaliangalia tuliamueje.
Ndio.
Sawa polisi, tutaliangalia tuliamueje.
Nafikiri mkuu, wazo la msingi limeonekana na viongozi.
Ni sahihi, ni sahihi,
Sasa namna ya kulitekeleza na ufuatiliaji wake,
ni sisi wenyewe.
lakini wazo la msingi lipo.
Take note.
Sawa. Alafu huyu mgonjwa tulionaye ni ofisa wetu, ni LCDR.
Lakini hali yake inaendelea.
Hali yake inaendelea vizuri, yuko kwenye chronic illness which I can say, lakini yuko tunaendelea
Bwana Reverend Babu, muombee dua. Mwenyezi Mungu ndo atampa nafuu zaidi, ili aweze kuja juu kuweza kuhudumia familia yake, kwa sababu hichi ndio kichwa cha familia, si ndio jamani?
Ndio.
Mwanamume ndio kichwa cha familia. Familia yako iko wapi?
Tosha kwamba huku sasa naomba endelea kutoa maelezo kuhusu ule kupanga huko.
Yeah, okay, katika kukua hospitali tunatakiwa tuwe tuna wodi karibu nne. Kwa kuna wodi ya upasuaji, wodi ya watoto, wodi ya magonjwa ya kawaida ya ndani. Lakini sasa hivi tunachokifanya, wagonjwa wote tunaweka katika sehemu moja, wanawake na wanaume. Weza ni upasuaji au magonjwa ya kawaida, tunaweka chini kwa wanawake.
Mnaweka kwa sababu ya nini pale chini? Sababu ya kusubiria kwenda hapo
Moja kati ya kitu ambacho tuko nacho, maanake tuko na shortage ya staff. Ili tuje tuongeze wodi, maanake lazima tuwe tuna nesi, tunahitaji roster nyingine mpya. Kwa hiyo kwenye hiyo shortage tuko hivyo. Kwa kwenye kuendeleza hospitali au kukuza, maanake tutakuja kufungua wodi hii, tufanye hiyo ya wanawake na ile kule upande ule kule hiyo ya wanaume kwa magonjwa ya upasuaji. Kwa sababu pia tunafanya hizo upasuaji, lakini kwa sasa hivi tunawalaza wote katika wodi moja.
Tatizo ni shortage ya staff, hususan nesi.
Ili iwe rahisi kuwahudumia vizuri.
Ile
Nipate habari.
Hapa, lakini pia tuna sehemu ya dental ambayo ni hapa.
Huduma hapa tunatoa kuanzia skuli mpaka saa 7, lakini baadaye tunakuja tunafungua tena saa 10 mpaka saa 2:30. Katika kuendeleza hilo, maanake kwa sababu ya wagonjwa wako wengi, tulikuwa na plan ya kusema kwamba kuna kiti kimoja cha meno, lakini kwa sababu huko wamehama, tunataka pia tuje tuongeze ili kwa sababu wagonjwa ni wengi, tuweke tuwe tuna viti viwili.
Kwenye meno natoa huduma gani na huduma gani?
Karibu huduma zote kwenye meno, kung'oa, kufanya kuziba, kusafisha.
Kuna watu ambao wanateswa.
No, tupo na clinician tu wa kawaida, yani ni primary diploma.
Hamna MD hata mmoja.
No, hakuna dentist kwenye meno, hakuna daktari wa ndio ya kwanza.
Asante.
Ya hapa huduma yetu ilikuwa ni
Pole sana. Haya. Baada ya kukaa siku hizi. Vipi hali yako? Wewe swala lake huyu sasa hivi la muda gani? Mtawala kwa?
Yes,
Mambo yake huyu yamefikia wapi?
ndio afande. Ni kwamba afande huyu baada ya kupata tatizo hili akaletwa hapa, baada ya hapo wakamrefer Mnazi Mmoja, kwenda Mnazi Mmoja alipata huduma kule, wakatuambia tusubirie, lakini juzi kwa bahati amerejeshwa tena na imekuja barua ya kwamba sasa hivi tunamrefer, si ndio? Tunataka kumrefer na baada ya kuona, kwa sababu na wao inaonekana kama na sijui hawamjui. Sasa madaktari wetu wakaona hapana, huyu ni mpiganaji kweli. Sasa wao wanatupa date tu, wanatupa date tu.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo juzi walikuja hawa tukazungumza, na hilo swala liko juu ya meza, huyu tunataka tumwone bora kwanza hali yake ni hali, kutokana na hali yake bora tumpeleke mbali sasa. Kwa hiyo tumekuja hapa.
Sasa ni vyema tulikuwa tunajua maanisha motivate wafuasi, na motivate
Hili tukio lake lilitokea kipindi cha uchaguzi.
sawa. Hii kwamba mpaka leo hii uchaguzi, mpaka leo hii bado kwamba tunasubiri.
Shida kabla nani walikuwa na hii ilikuwa ni moja kati ya hatua ambayo ni lazima ilikuwa ipitie.
Ni sahihi.
Hizi nani alikuwa kae nazo kwa muda wa miezi 6 kutokana na madaktari wa Mnazi Mmoja. Then after that ndio walikuwa watoe waseme what's the way forward. Lakini sasa kwenye hii way forward baada ya hii miezi 6 ndio shida inakuwa hapo. Ndio maana tukasuggest kama madaktari hawajafungua.
Kwa hiyo hawajafungua bado.
Ndio tukasuggest kama madaktari bora tufanye referral ya kwenda kuokoa vijana wetu.
Referral mnaifanyia kutoka wapi?
Referral kutoka hapa, yani ni self referral.
Inaruhusiwa?
Eh?
Inaruhusiwa kufanya referral kutoka hapa kwenda
No, hairuhusiwi, lakini kilichokuwa kinatakiwa kufanyika manake wao Mnazi Mmoja ndio watoe referral ya kwenda Muhimbili.
Hapo sawa.
Ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa kutokana na hizi danedane zinakuwa nyingi, ndio tukasema kwamba tuwashauri viongozi wetu bora tumsafirishe mgonjwa wetu tuende naye tu hata kama ni self referral.
Sawa. Sasa nani CMO, wewe ndo commander sio?
Ndio.
CMO. Leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Ukijaliwa siku ya Alhamisi kwenye baada ya salatu dhuhur uje na taarifa za huyu mgonjwa kwamba anaondoka lini kwenda Muhimbili.
Kwa lini?
Hamsa.
Siku ya lini?
Hamsa.
Uje na taarifa kwamba lini anaondoka kwenda, kama ni Jumamosi au ni Ijumaa, lakini uje na maelezo hayo.
Sawa afande.
Umeelewana?
Ndio.
Pole sana.
Nyuma ya vitu mloleta hamjui. Leo siku hizi ndo kujifanyia chap chap, siku ile tumeshughulikia muda ule ule.
Ushaula mwanangu, ushaula.
Ndio mjangu eh?
Safari ya baba na nimwambia makusudi wa sio ndani.
Matatizo ya macho kwa maana leo tunakiona humo, kama unakiona chumba hichi hapa cha kiza, tunakuwa tunafanya fundoscope, tunaweza kutizama jicho kwa ndani kwa sehemu ndani kwamba sehemu ya kiza ama kiza.
Ah, sawa. Sahihi. Sawa.
Hapa tumeweka screen kwa sababu nafikiri kuna operation ndogo ya jicho inaendelea hapo.
Sahihi. Sawa. Sawa. Dokta, vipi? Mambo yanaendelea vizuri? Ushirikiano na wagonjwa wetu.
Ila afande, kwa vile hichi chumba umekiona na kwenye hatua zetu at least hichi chumba kiweze kufanya kazi vizuri, kwenye mpango kazi wa 2020 hichi kimo kwenye kufanyiwa allow partition ile privacy kwa wagonjwa iweze kupatikana, lakini yote yatahitaji financial kwa ajili ya kuendeleza hizo huduma ziweze kufanyika.
Eh? Eh. Mhm. Mhm. Mm. Kwa mfano sisi hivi hapa kwamba tunao watu aluminium eh?
Yes.
Sio aluminium na chumba hichi itakuwa kifungo baridi. Baridi.
Hakina bwana.
Itakuwa kifungo baridi. Chukulia hatua hiki. Ushanifahamu kwamba itakuwa mpate AC.
Ni sahihi.
Mfungo AC alafu ifanyike partition. Sasa cha msingi fanyeni makadirio. Kisha fanyeni nini?
Kadirio.
Makadirio. Ili tu at least tuone kuwe na hizo isolation room ndogo ndogo. Privacy iwepo angalau kulingana na yeye mnavyohisi kama inafaa. Kama itakuwepo hiyo moja, iko mbili na hii dark room, unasema dark room, basi atakuwa.
Ndio. Ukiambiwa wao tu waje wapime hivyo wanavyotaka wao, alafu wao watatoa gharama kamili kwa sababu
Na kingine nataka nitoe warning. Nataka nitoe nini? Mimi ni mfuatiliaji kwa principle yangu. Kwa hiyo unapokuwa jukumu ufanye kitu, usitegemee kwamba mimi sitokuja nyuma yako. Usije kufanya kitu cha mbili ukasema sita. Basi huyu hapo tutakosana. Mbili sema na ngapi? Mbili. Lakini mbili ukisema mbili na nusu haitowezekana. Kwa hiyo itakuwa tumeharibu utaratibu. Lakini ukisema mbili basi ni mbili. Kwa hiyo nikasema kwenye estimate zenu zifanyeni ziwe na uhalisia. Sitaki estimate zile za kuongeza zero. Sawa?
Haingii. Afande, hii ni theater yetu, lakini kama unavyojua principal za theater, kuingia na vitu tunakuja hapa, kama utahitaji kuingia kuona ndani.
Eh? Sawa. Ndio.
Kwa hiyo operation zote zote tunaanza hapa, tunakwenda hapa na operation zote zinafanyika.
Ah, okay. Sahihi.
Karibu tena.
Asante, nashukuru.
Vipo kama utahitaji kuingia.
Sawa. Haina kwa sababu ya mazingira yake na siwezi kuingia peke yangu. Lazima niingie na timu nilicho nacho. Kwa hiyo it's take time. Sawa, lakini tutapanga siku ambayo kama vile siku ya Ijumaa wengine tutakuwa na kazi na nini, basi inakuwa ni rahisi kuingia. Haya, asante. Haya, nashukuru. Asalamu alaykum.
Karibu afande. Afande, hii ni wodi ambayo tunalaza wagonjwa wa kiume.
Kuna ile
Kule juu ni kwa ajili ya maaskari.
sawa.
Tunaweka kwa maaskari sasa hivi. Hapa wagonjwa wanaume wote tunawaleta. Lakini kama alivyosema daktari ni magonjwa mchanganyiko, kujawa na zile special labda surgery au haya magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo surgery zinakuwepo hapa hapa na magonjwa ya kawaida yote yanakuwa hapa.
Wewe ndio daktari wodi. Wodi yako ni watu wangapi sasa hivi?
Sasa tuna wagonjwa saba na juu wawili.
Hapa wagonjwa saba. Na juu wawili. Sawa.
Sawa.
Samahani afande.
Haya, nashukuru sana. Ah, vipi hali? Mambo vipi? Pole bana. Pole sana. Mbona dhalimu mtu wewe? Au tatizo?
Magumu kwenye shati, kwa hiyo kutokana na
Haya, pole sana. Pole sana.
Upande hii ni pharmacy ambayo tunapokea dawa kutoka Central Medical Store.
Jambo.
Kama tulivyokuambia, shida yetu shelf zote ziko tupu, na hii tunakuwa tunapata dawa kila baada ya miezi mitatu.
Kila baada ya miezi mitatu.
Kila baada ya miezi mitatu tunapata dawa kutoka Central Medical Store. Dawa ambazo zinakuwa za bure kwa ajili ya raia pia na maaskari zinapotoka zinatusaidia, lakini kwa muda huu bado tumefanya requisition imeshaenda, lakini bado hatujapata supply.
Na kwa sababu afande, wagonjwa tunahudumia ni wengi sana, kwa sababu karibu kila siku kati ya 600 mpaka 800.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ukitizama kwa mwezi utakuta karibu watu 18,000 au 20 tunahudumia hapa. Sasa na dawa tunazopewa mpaka sasa hivi ni zile za kituo cha afya, sio kwamba za hospitali, ni kama kituo cha afya. Sasa kuna package zake inakuwa tofauti pale. Ukisema kituo cha afya maana dawa zake zinakuwa kidogo, ukisema hospitali dawa zake zinakuwa ni nyingi zaidi. Na tumeshaliomba hili mara nyingi Wizara ya Afya, lakini bado hatujafanikiwa.
Afande, unaweza kuingia afande.
Kama sasa
Zinatoka kidogo kidogo kwa ajili ya kutumika, lakini kwa sasa hivi vifaa tulivyo navyo ni kama hivi unavyoviona.
Nini?
Hizi ni mwarabeti, ni kwa ajili ya kutesti malaria.
Okay. Na hizo box
Condoms.
hizo
Mipira hii tunatoa
na hapa watumishi tunapeleka kwenye kombania kule kwenye subunits.
kule tunapeleka kipindi hichi tumepunguza kidogo kwa ajili ya msongo wa watu.
Zinapelekwa. Ah, sawa. Hiyo ni ration ni scale. Pelekwa bana. Inaweza kutokea dharura. Na zile za kina mama mnazo?
Zile pale kwa sasa hivi tuna zote, tuna videle zile pale, tuna pills zile pale, tuna na IUCD pia tunazo, lakini pia
Za kina mama. Za kina mama hizo. Oh, sawa. Haya. Asante. Awe ndo dokta. Unaitwa Dokta nani?
Naitwa Dr. Machano.
Dokta Machano.
Dr. Definite Machano.
Sawa sawa sawa. Okay. Asante.
Karibu asante.
Wewe ndo dokta nani?
4275 Amina Yusuf Mohamed.
Sawa. Asante. Wahudumie wananchi.
Hapana.
Asante.
Wagonjwa wote wanaokuja wanakuja hapa, lakini hadi mawodini pia tunatumia ultrasound hapa.
Sawa.
Lakini pia tunacho chumba cha data collection hichi hapa. Data zote za hospitali zinakuwa collected hapa.
Hii ni ofisi yetu ya data record kwa ajili ya kurekodi taarifa za wagonjwa na hospitali hii.
Sawa. Kwa hiyo kwa mwezi mnaweza kupokea wagonjwa wangapi?
Kwa mwezi tunachukua wagonjwa mpaka 12.
Moja, mwingine mpaka 9.
Kwa mwezi mmoja. Sawa sawa sawa. Okay. Ni magonjwa gani ambayo yana nafasi kubwa sana kwetu?
Magonjwa kama UTI, gastritis, DM na hypertension.
Umeelewa vizuri huduma za vijana? DM ndio ugonjwa gani? Nani?
Ugonjwa wa kisukari.
Hapana. Zungumzeni hivyo basi. Wengine hawajui na DM.
Ndio afande.
Ili watu wasikie. Sababu tujue kwamba maradhi gani sasa hivi yanaonekana yanakuja sana au yanaongezeka kwa nguvu. Hata anapokuja Mheshimiwa Waziri, wakati wewe hupo, tunaweza tukamsaidia CMO kujibu.
Ndio.
Kwa sababu tumesikia. Kwa sababu wewe ni from the original. Kwa hiyo ni wazo zuri, tafanya mawasiliano na mheshimiwa, namba yake nitakutumia sasa hivi ili tuweze kuzungumza na mheshimiwa waziri wetu aridhie yule kiongozi tumwandikie barua ya kumwalika aje hospitalini kwetu, waziri wa afya na katibu wake, ili tu aweze kuona tunafanya nini, tumefikia wapi, huduma gani tunazitoa bure kwa wananchi na huduma gani wanachangia na kwa kiwango kipi. Inawezekana Mnazi Mmoja kule tofauti na sisi hapa. Tofauti wetu Mnazi Mmoja ni nini kwenye mambo ya huduma?
Kuchangia kamanda.
Ehe. Sasa tunachangia vipi?
Customer care kule iko free of charge.
Okay, sisi hapa
Sisi hapa baadhi ya mambo yetu inabidi wagonjwa wachangie ili huduma ziende.
sawa basi, lakini ni kwa asilimia ndogo.
Sana.
Sisi na Bububu,
Tuko tofauti.
Bubu wao wako juu zaidi.
Wako juu zaidi.
Safi. Kwa hiyo tunao watu wa kulinganisha nao, si ndio? Kwa hiyo CMO na watu wako fanyeni maandalizi. Fanyeni maandalizi. Mimi sasa hivi nikitoka hapa nampigia simu mheshimiwa, tuanze mchakato ili mambo mengine aje waziri wa afya. Hichi ni kituo chake. Asanteni sana. Sawa sawa, sio?
Ndio afande.
Tizama data ya mwezi wa Januari anakwambia tarehe haijaenda ripoti yake. Itizameni mpelekeni.
Yaani
Pale katika sehemu ya malipo tuna sehemu nne za malipo. Tuna sehemu ya pharmacy ambapo kwa mauzo ya dawa, tuna sehemu hii hapa ambapo hii inakusanya malipo ya aina mbili, malipo kwa upande wa maabara pamoja na kwa upande wa dressing. Lakini pale juu pale tuna malipo kwa sasa ya aina moja, kwa sababu pale tumechange mfumo. Maabara ilikuwa juu mwanzo, kwa baada ya kuchange mfumo kuishusha maabara chini. Kwa hiyo pale sasa tumebakia dental tu ambao ndo wanachangia kupitia pale juu, ambao pale tuna dirisha tunaweka namba 27. Ukitoka hapo kule mama na mtoto chini pale pia kuna sehemu ya malipo ambapo kwa upande wa ultrasound, kwa upande wa x-ray pamoja na maabara ndani kule kuna maabara ndogo hivi ipo ndani kwa upande wa kina mama.
Nani in charge wa mambo malipo?
Mimi hapa
Kwa siku na kushia shilingi ngapi?
kwa siku afande, kuna sehemu mbili, kuna sehemu hii moja na ya pharmacy. Kwa upande wa pharmacy sasa hivi tumevuka kidogo kiwango, tumefika mbali.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo. Nasema vipi? Kwa siku mnakusanya shilingi ngapi?
Kwa siku afande, 2,500,000 tunafika uki approximate. Kwa sababu pharmacy kama pharmacy tunakusanya 1,900,000, 1,800,000, inakwenda mpaka milioni 2, inategemea na kiwango cha wagonjwa. Lakini hapa tunakusanya pengine milioni 1 inakuja 600,000, 700,000, inategemea na ule ujio wa wagonjwa. Kama sasa hivi ujio wa wagonjwa wameshuka, unakuta unaweza kuchukua 600,000, 400,000 kwa siku. Lakini wagonjwa wakiwa wengi unachukua mpaka milioni 8. Lakini pharmacy kama pharmacy hata wagonjwa wakishuka, yani sio aghalabu kushuka kwenye 1,800,000.
Sawa. Kwa maana hiyo kwamba mna uwezo wa kujiendesha kama mtakuwa na mpangilio mzuri wa kufanya kazi.
Afande, uwezo wa kujiendesha tunao, na tulipoingia sisi kitu kimoja kikubwa ambacho tumekifanya ni kuandaa mpango kazi, ambapo mpango kazi huu tulioupanga ni kwa kujiendesha hospitali kama hospitali bila ya kutegemea. Maanake tulipanga mpango wa mwaka wa utekelezaji wa mahitaji yetu ya hospitali kwa kutegemea hospitali yenyewe ijiendeshe, lakini sio hospitali tu ijiendeshe. Maanake humo humo ukiuona mpango wetu kazi, kuna kipengele ambacho tumeandika, kipengele hichi kitakuwa kinatoa fungu maalum kwa ajili ya kuendesha kikosi, na tayari tumeshawahi kupractice hiyo.
Kwa maana hiyo kwamba mnao uwezo wa kuhudumia askari.
Tunao uwezo wa kuhudumia askari, na miongoni mwa plani yetu Tuweke dawa ambazo zitawahudumia maaskari wote bure, maanake hicho tushakizungumza katika management. Tunachosubiri sasa hivi tumekwama kidogo kwenye bima, lakini itakapokaa sawa tu tumejipangilia tununue dawa ambazo askari watatumia bure, dawa hizo hawatanunua. Yani hayo ni mambo ambayo yapo katika plani zetu ambazo tayari tumeshazipanga. Ambulance zipo mbili hapa na pia zinatoa huduma, ziko vizuri, zinatoa huduma bure, maanake wale wagonjwa wanaolazwa kule ikitokezea emergency wanachukuliwa wanapelekwa Mnazi Mmoja bila ya kuchajiwa chochote kile, maanake hiyo ni free kabisa.
Ni nzuri.
Ziko vizuri, maanake zina viwango, maanake hiyo ambulance moja mpaka serikali huwa sana wanaitumia kwa vile kwa udosi
Sawa. Sasa kwa sababu sasa hivi tunataka kuanzisha masuala ya kibiashara. Masuala nini?
kibiashara.
Biashara. Kwa hiyo ipo haja kukaa kujadiliana kuona tunaweza kuwa na ambulance za kukodisha. Ikawa mtu pengine yuko zake Mwanga Pwani huko, ana mgonjwa wake, anapiga simu hapa, anapelekewa gari, anakimbiza mgonjwa wake anapata.
Sasa
Maana hizi za hapa sasa zinapelekwa huko wagonjwa humu ndani.
zinatumika kwa wagonjwa humu ndani.
Si ndio?
Sasa
Mzee Taja.
Ndio, ndio.
Sawa? Lakini sisi tutakuwa na ambulance za kukodisha ambazo tutazitangaza kwenye vyombo vya habari. Tumeelewana vizuri? Tutazitangaza kwenye nini? Vyombo vya habari kwamba hospitali ya KMKM Kibweni ina ambulance tatu zinaonyesha pale madereva wake wana drive na nini. Kwa hiyo mtu yoyote atakayehitaji huduma ya ambulance ya dharura katika maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Zanzibar atapatiwa huduma hiyo immediately. Kuna watu wana ugonjwa wao kuutoa huko wanatoa kwa magari ya ng'ombe, kwenye wanatia kwenye vikeri, mgonjwa akifika huku yu hoi kaongezwa maradhi. Lakini kwa huduma hiyo inapatikana hapa, ina maana kwamba itakuwa tumesaidia wananchi.
sahihi afande.
Nalionaje?
Wazo zuri sana.
Kwa hiyo nahitaji proposal zenu, kwa sababu uwezo huo mnao, lakini tutaongeza vipi mtaji wa hospitali? Lazima muwe na mradi. Ukiachana na huu mradi huu.
Pale samahani. Katika hilo sasa tulikwenda bima kufuatilia jinsi gani maanake tunaweza tukakuza mapato yetu, na kule bima tulipata vitu vizuri sana maanake ambavyo vitatuendesha maanake kwa hali ya juu sana. Vipi tumepata? Maanake tumeambiwa kuna baadhi ya wodi mtakapozitengeneza, kwa mfano wodi ya dharura ya ICU ya wagonjwa wa nini, yani mgonjwa mmoja per day atalipa shilingi 500,000.
I know.
Kwa hiyo sasa tupo katika kufikia huko, lakini pia jinsi gani viongozi wakuu watakapokuja kulala katika hospitali yetu, siku moja atakuja kulala mwakilishi atalipa 250,000 siku moja tu. Kwa hiyo tupo katika mipangilio yetu ambayo tumeipanga kuweza kutengeneza sasa zile sehemu ambazo tunajua sasa hii sasa itakuwa ni VIP presidential kama tulivyozungumza kule juu, maanake tutoe matangazo katika ile ambalo unalizungumza ili wapate waje tupate tuongeze kipato. Tutakapoongeza kipato na hayo mengine ndo yanakuja, maanake tupo katika kulifikia lengo hilo. Maanake tumekwenda uongozi kama uongozi wa hospitali, tumeenda na meneja wa bima na ametueleza, ametupa hizi changamoto ambazo vipi tunaweza tukakuza.
La mwisho kwamba akaunti yenu ipo au mnaweka pesa kwenye maofisi?
Akaunti zipo afande mbili, kuna akaunti ya afya na kuna akaunti ya pharmacy. Kwa hiyo tunaweka pesa katika akaunti, lakini pia kuna fedha ambayo inabakia ndani kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa sababu hospitali yetu ni kubwa, tena kubwa mno manake. Kwa hiyo kuna matumizi ya kila siku, ukiamka unatakiwa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo zile zinakuwa zinatumika kama bendi.
Mna kamati ya manunuzi ya hospitali?
Kamati ya manunuzi ya hospitali haipo hapa.
Wanatakiwa wawe na kamati.
Ndio.
Pesa ya serikali haifanyiwi kazi na mtu mmoja. Tunapoenda kununua madawa tutakuwa na escort ya military police, mtu wa usalama, mtu wa bohari na mtu wa na pharmacy.
Sasa.
Kwa hiyo inakuwa ni timu ile. Mnapo move hapa mna move kama timu. Na inategemea mnaenda kununua dawa wingi kiasi gani.
Afande,
Kama dawa zinazidi milioni 3, milioni 4, 5, mnakuwa na escort. Isije tukanyang'anya dawa njiani. Gari tunazo hapa.
katika hilo wakati
Twice.
Ni sahihi mkuu, ila tu hivi karibuni naona umeingia ofisini hapa na tulifikia kwamba hivi sasa hivi hapa dawa ghali kidogo, lakini kuna taratibu za kwenda kununua dawa bara.
Eh? Nasemaje?
Ni sahihi hilo ulilozungumza.
Mkuu wa MSD Tanzania ni jenerali.
Naam, ndio general,
Ni nani? Ni jenerali. Kwa hiyo hilo lisitoe shida.
hakuna shida.
Pale hakuna shida, kibali tumeomba na tushapatiwa.
Sikiliza nilivyosema kwamba mkuu wa madawa yote jeshini Tanzania MSD pale ni nani?
Ndio, ndio general, ndio,
Ni jenerali. Ni mtu wangu karibu sana.
hakuna shida.
Kwa hiyo tukishakuwa tuko tayari, ni swala la tutakwenda moja kwa moja bana mkubwa, nataka kuinua hospitali yangu.
Ndio,
Sawa sana.
Tufanye nini? Wewe ndio mkubwa hapa. Tusielekeze nguvu zetu Lugalo tu, tusielekeze nguvu zote Bububu peke yake na hapa. Kwa hiyo hilo lekeni sawa, tuone tutafanya nini.
Pande hilo taratibu za kisheria zote zimeshakamilika, tumebakiwa sie kuwa na financial.
Famasi yetu iko wapi? Taratibu za sheria zipi?
Taratibu za kisheria, barua kutoka kwa Central Medical Store, yani tuko tuna ruhusa sasa, ila ile pesa tu capital ndio haijawa tayari.
Capital mnayo nyinyi. Wakati pesa mzitoe wapi? Pesa mnafanya pesa mbona mnazo? Ya msingi jipangeni vizuri. CMO na delegation yako.
Ndio.
Na delegation yako tutaangalia ni siku gani, lakini kwa wiki ijayo na maongezi na nyinyi kwa ajili ya kuinua hili jengo.
Sawa, namsikia hapa. Tulia.
Tulia.
Yule kumtuma. Subiri, subiri. Afande, hii ndio famasi yetu KMKM. Inatoa huduma zote za raia wa kawaida pamoja na watu wa bima.
Sawa.
Famasi hii
Sawa. Nani anasimamia bima hapa?
Afande,
Anayesimamia bima ni nani?
Ahmed.
Anayesimamia masuala yote ya bima ni nani?
Ni daktari ambaye amedharurika leo, amefiwa
Sawa. Tunaweza kujua kwamba kwa mwezi, kwa nini? Kwa mwezi au kwa siku tunahudumia bima yenye thamani gani?
kwa mwezi.
Nani anaweza kujibu swali hili?
Pale kwa approximate kwa mwezi tunahudumia wagonjwa wa bima 1000 na mpaka kufikia 1500 ambao tunawahudumia.
thamani anaitaka yeye mkuu, thamani sio idadi ya watu.
Thamani kwa mpaka sasa kulingana na hospitali yetu imepanda hadhi juzi. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika malipo yale yale ya kiwango cha kituo cha afya.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mwezi tunapokea kwenye milioni 20, 24, lakini anashuka mpaka kuna malipo mpaka ya 13.
Anashuka.
Kwa hiyo ndio maana tukasema hili lazima tulifanyie kazi, tuondoke huku tuende huko wenzetu walipo.
Naam.
Kwa hiyo tumeenda kule kuzungumza, moja wapo ni hii changamoto, kwa sababu kwetu sisi milioni 20 bado ni ndogo mno kwa mwezi kwa mujibu wa huduma ambazo tunazitoa.
Lakini afande, samahani, kwenye kuondoka huku maanake ndio tukasema kwamba kwa sababu haya ni malipo ambayo anazungumza, tulikuwa tunalipwa kama ni health center, ili tuweze kuondoka huko tulipwe kama hospital.
Haya basi, nishakusikia tu, utapata jibu.
Moja katika vitu ambavyo tulikuwa tunapambana navyo ni kuweza kupambana tukawa taasisi yetu iwe kama ni hospital. Kwa hiyo from malipo ya January nafikiria sasa tunaweza tukapanda, tunaweza tukafika hata milioni 40, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa consultation fee tu ya mgonjwa, kuna mgonjwa 1000, mgonjwa analipa shilingi 2000.
Chana.
Lakini sasa hivi kwa sababu tumekuwa hospital, mgonjwa mmoja atalipa shilingi 5000 bima. Lakini mpango wetu wa miaka 5 manake ni kuwa referral hospital kwenye bima, ambao tutakuwa tuna haya karibu even ya milioni 500 hata na kuzidi. It's possible.
Sasa nani CMO?
Kuongezea hapo afande, kwa sababu marekebisho yanakuwa hayaji haraka haraka, ingawa tushapeleka barua nyingi kule, lakini kwa kweli mpaka leo ndo bado hawajaturekebishia.
Kikubwa ninachosema, pigeni mahesabu yenu vizuri. Jambo la kwanza, zinunuliwe dawa zote za msingi kutoka Dar es Salaam.
Sahihi.
Sio, umeelewa?
Sahihi.
Zinunuliwe dawa zote za msingi kutoka wapi?
Dar es Salaam.
Alafu chumba hichi ni kidogo kwa pharmacy. Au si ndio hichi tu basi?
Afande, samahani kuongezea hilo.
Iko store kwa huku.
Ha? Unasema?
Kuna kistoo chake kwa huku.
Ah, kisto.
Lakini lakini hamna kitu.
Kisto.
Lakini hakuna kitu, iko store nyingine ya kuweka dawa pale zinapokuwa
Ambayo inafika chumba kama hichi.
Zitakapokuja kuwa nyingi manake.
hakifiki kama hivyo.
Ah, okay, sawa.
Yaani afande, samahani, mimi ni famasia hospitali.
Eh. Okay.
Iko hivi, Hospitali kama hii inatakiwa ina store kubwa ya dawa, alafu store iwe ina supply katika zile tributaries.
Ndio nikasema hii ndio
Kwa hiyo tuko katika hiyo process. Kwa hiyo mimi kama mfamasia nimesha shauri wakubwa kufanikisha hilo swala. Nafikiri iko ni ongoing process kuanzisha store kubwa ya dawa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa suppliers, then tuna distribute katika hizi small pharmacies kama hizo.
sawa. Sahihi. Sawa. Mimi tena nitaongea na jenerali sasa hivi kule nani MSD, atafika pale ofisini tutaongea naye tuone mipango yake ikoje kwenye swala la kununua dawa, na if possible siku hizi mambo yote ni kwenye mitandao, naweza mkatuma kwenye email wakakupeni hesabu zote, sio?
Ndio.
Nifahamu kwamba hesabu zenu bwana ni milioni 12 kwa dawa mlizozitaka kwa hatua ya mwanzo.
Ni sahihi.
Basi tunafanya utaratibu, zinaandaliwa, watu wa pharmacy na watu wachache wanakwenda kuverify ndizo dawa zetu, tunakuwa na uhakika wa kufanya kazi, kwa sababu haiwezekani mgonjwa anasumbuliwa hapa, dawa ikatafutwa tena si wapi, si Pahudi, si wapi wapi, haipendezi.
Ndio. Sahihi.
Sahihi.
Na zile dawa mnaonyesha kwamba dawa hizi ni moving item, lazima mchukue kwa amount kubwa ili ziweze kutusaidia, na zile slow item muweze kuona jinsi ya kuona nyinyi wenyewe daktari mnajua.
Kubwa. Ndio.
Ehe, kwa hiyo hilo ningetaka tulifanyie kazi. Tukitoka hapa, wewe tufuatane pamoja na viongozi kule, tukaangalie swala la kuwasiliana na waziri wa afya na katibu wake, na swala la kuwasiliana na kule Dar es Salaam kwa MSD, tuone kwamba dawa tutapataje. Simesema kule bei zao kidogo ziko chini, basi itakuwa imetusaidia sisi, na tunaweza tukaanzisha biashara kuuza na dawa kwa jumla baba.
Sahihi. Sahihi afande.
Sababu tutachukua mzigo kule likubwa tunaleta hapa mkoko. Au unasema jinga kweli?
Nakubali.
Afande, katika
Watu tutunga mkono.
Ni sahihi.
Kwa sababu chanzo pesa zetu wenyewe tunazo. Kama wanaweza kufanya kwa siku milioni 2, wanafanya kazi milioni 2, tukichukua milioni 30 Komodoro.
ndio
Hiyo ndio nini?
kasoro uliokuwa umeiweka
Hiyo kwamba kwenye swala pesa serikali sihitaji kabisa kabisa, sihitaji masiara na hizo pesa zitoke kwa idhini ya viongozi waliokubalika. Umesikia sehemu? Usije ukanipa story kwenye swala la pesa, tutashindwa kufahamiana vizuri.
Sikia. Sawa. Sawa.
Napenda sana kila kitu kifuate utaratibu, alafu iundwe kamati ya manunuzi haraka sana, unipe taarifa kesho.
Sawa. Sawa.
Baki na watu wako baadaye hapa tukimaliza na mimi kule, unipe taarifa kamati ya manunuzi imeshaundwa, na uje na kesho asubuhi nije nione nayo.
Sawa.
Bustani hii eti kama
Mwite Serenge, yeye ndo mtaalamu atengeneze mazingira
Ndio sawa.
hebu
yanayopendeza.
Hamna shida mkuu.
tengenezeni bustani nzuri, tengenezeni.
Ndio sawa. Nani nzuri.
Nani mtu wa store ugawaji anaweza au utawala kwanza, ili papigwe rangi hapa mbele. Hii hizi zimesha rangi zake, sisi paonekane moto mpaka ile sawa.
Sawa.
Ikifika Jumatatu tunapoingia humu ndani nikute kila kitu kiko.
Sio. Haya, atakuja sokoni. Atakuja kuchukuliwa. Halo.
Lakini sio kwamba